Asalamu alaikum. Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, baba yangu mlezi wangu, naomba nizingatie itifaki nzima kwa kuzingatia muda. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya serikali, naomba nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa mwaliko huu ambao tumeipata, lakini kwa kitendo kitukufu hiki ambacho kimefanywa na ndugu zetu wa Al-Hikma Foundation. Lakini kipekee kwa niaba ya serikali, baba yetu na mlezi wetu Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, tunakushukuru sana kwa kuweza kuja kushiriki na kuhitimisha kufungisha ndoa ya mwisho ya 100 ambayo kwa jambo hilo limefanywa kwa niaba yako. Ni upendo wako, heshima yako kwa watu wako. Tunakushukuru sana baba yetu na mufti wetu. Umekuwa kiongozi mahiri mwenye upendo. Umetembea kila mahala kuhakikisha amani inapatikana Tanzania, kuhakikisha Watanzania tunakuwa wamoja. Mufti wetu na Shehe Mkuu wa Tanzania, nakumbuka moja ya tukio lako adhimu ni kutembelea katika eneo letu la Ilala, kata ya Vingunguti, ulipokuja kufungua ofisi ya kata. Uliweza kutembea mtaani ukishangiliwa na umati mkubwa wa watu. Hiyo ni ishara kubwa ya kueneza amani Tanzania. Tunakushukuru sana baba. Lakini kwa niaba ya serikali, mufti wetu na kiongozi wetu, umekuwa ukiisemea sana serikali. Umekuwa ukimsemea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe na viongozi wako mmekuwa mkifanya dua kila kukicha kwa ajili ya rais wetu. Tunakushukuru sana, tunakuombea baba yetu, mufti wetu na shehe mkuu wa Tanzania. Naomba nitumie hadhira hii, kiongozi wetu, nishukuru sana taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kazi kubwa wanaoifanya. Kwetu sisi kama serikali, kitendo hiki ni kitendo kikubwa sana cha kuimarisha amani. Unapopata utulivu katika familia, kijana anapopata mke ameoa, analeta utulivu kwa kijana wa kiume, na binti anapoolewa analeta utulivu katika eneo la binti wa kike. Hawa watu baadaye wanaenda kuunga familia ambao Mwenyezi Mungu ameandika kwenye maandiko yake matakatifu. Kitendo hiki kinachofanywa na Al-Hikma Foundation ni kikubwa sana. Ukikiangalia unaweza ukaona ni kidogo, ni kikubwa. Naomba nikushukuru sana mwenyekiti wa Al-Hikma Foundation kwa kazi kubwa. Lakini kipekee nimshukuru kaka yangu Sheikh Kishk. Moyo aliokuwa nao mara zote huwa namwambia kaka, hebu nisaidie hata chembe ya sehemu ya moyo huo na mimi niweze kuupata ili kuweza kwenda kuihudumia umma na jamii. Anao moyo mwema unaomcha Mungu, lakini mwenye moyo wa upendo. Ninakumbuka naye kisa kimoja. Alikuwa na ratiba yake Dar es Zanzibar. Ameshakata tiketi anaelekea airport. Kulikuwa kuna dharura inafanyika Diamond. Nilienda kumwomba, bwana, dharura ile inakutaka wewe. Aliamua kuahirisha safari yake na kwenda kuifanya dharura ile ambayo ilikuwa wakina mama wamejaa kwenye ukumbi ule wa Diamond. Ule ni moyo mkuu, moyo wa upendo. Na kitendo hiki ambacho Al-Hikma chini ya uongozi wake na mwenyekiti wamekifanya kwa vijana hawa 100 ni kitendo cha amani, cha upendo, ni kitendo cha huruma. Tunawashukuru sana. Nitumie nafasi hii mbele yako shehe wetu mkuu, shehe mkuu na mufti wa Tanzania, kuwashukuru sana. Kitendo hiki amefanya kazi kubwa ya familia, lakini kwa niaba ya wanandoa hawa na mimi niko mbioni, nilikuhakikishe mwakani na mimi naweza nikaa niko kwa miongoni mwa sasa hizi za jumla jumla. Sheikh Kishk, mimi utaniweka kule benchi.
Ili hizi kamera hizi zisinipige zikanipeleka wapi? Nyumbani. Lakini Mufti atanitetea, anasema ataanza kunifanya mazungumzo mapema ili mambo yangu pia yaninyokee, kwa sababu nimeambiwa kuna wengine wana level city. Sasa tutaenda kuchukua uzoefu wa kufikia level city. Lakini kwa ujumla nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa niaba ya serikali na niwashukuruni sana. Tuendelee kumwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameanza kuzunguka nchi nzima kueleza mambo makubwa ambayo ameyafanya na serikali yake katika kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana kwenye nchi hii. Lakini pia amani ambayo inaendelea ni kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo naomba tumie nafasi hii kumwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa, ili Mwenyezi Mungu akamjalie itakapofika tarehe 29 Watanzania wote tukahakikishe tunampigia kura zetu ili aendelee kuongoza Watanzania katika kipindi cha miaka 5. Asalamu alaikum. Nashukuru sana kwa nafasi. Sheikh wetu, nakushukuru, Sheikh mkuu, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana.
Kishki TV, nuru ya dini yako.